Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu tuzichakate taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok at Cawabe Media. Tembelea mtandao wetu wa kijamii, fanya kutufollow, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Jumaa. Juma Abu Bakri, nipo na IG kama Vinga Hassan Hamza, tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa. Kwa mashe wangu, Alhamisi leo.
Kwema shanga. Yaumul Alhamisi throwback Thursday.
Ndio. Hivi siku kama leo unakumbuka nini?
Sio kama leo kitu ambacho nachokumbuka kikubwa sana, sio kama leo ni ilikuwa kitu ambacho nakikumbuka ni asembo ile leo ilikuwa ni ile kukaguliwa masuala ya usafi. Kwa hiyo Alhamis kidogo ilikuwa ngumu kwa sisi watukutu, unajua zile ilikuwa ngumu sana Alhamisi, utakaguliwa hivi olevo pale unakaguliwa, sio umevaa suruali nini, yani vitu vinakuwa vingi sana Alhamisi fulani mpaka mida ya saa 6 saa 7 ndo kama inatulia hivi.
Ndio. Moja kati ya sajili ambayo inasumbua mpaka time hapa na kila siku ukipita unaona kila mtu anatupia mawe upande wake ni mchezaji Balla Conte, Musa Balla Conte, mchezaji ambaye vilabu viwili vinawania kuipata saini ya mchezaji huyu kati ya Simba dhidi ya Young Africans, na baadhi ya taarifa zinasema kwamba Young Africans wako kwa asilimia kadhaa hivi kuitimiza hilo deal, yani kama wamempiku Simba Sports Club.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikatokea mchezaji huyu akatoa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona kuna nafasi yake?
Pengine tunaweza tukasema Young Africans ni timu ambayo imejua jinsi gani ya kuweza kudominate soka hususan kwenye haya maingizo mapya, nani anatoka nani anaingia, replacement yao imekuwa nzuri sana. Unakuja unaangalia Khalid Aucho anatajwa hatakuwa ndani ya msimu unaofuata, msimu wa 2025 2026. Wameenda mbali wakaangalia ile replacement yake nani, wameenda kwa Musa Balla Conte ambaye ataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Young Africans. Ana kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya Khalid Aucho, ila yeye ameongezeka, ni mtu ambaye anaweza kuituliza timu kwa asilimia 750, sio 100, hiyo imepitiliza zaidi. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ambavyo Young Africans wamekuwa ni wazuri sana kufanya replacement, unaona mpaka wameenda kwa Musa Balla Conte ambaye inasemekana Khalid Aucho hatakuwepo. Unaona jinsi ya uchezaji wake Musa Balla Conte na Young Africans ana dominate na anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans namna anavyocheza kama mwalimu ambaye atakuwa anaiongoza Young Africans, atakuwa anaifundisha Young Africans mpaka sasa bado hajapatikana, atakuwa anaiongoza kutokana na mfumo wake. Musa Balla Conte anaingia moja kwa moja kama akicheza na viungo wawili au viungo watatu, kiungo mmoja ambaye anakuwa juu, mwingine anakuwa chini. Kwa hiyo ataweza kucheza kama DM, ataweza akacheza kama vile vile defensive midfielder, anaweza akacheza vile vile kama attacking midfielder. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Musa Balla Conte anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga na namna Yanga anavyocheza, hata kuanzisha mashambulizi. Young Africans wamekuwa wazuri sana, unaangalia mashambulizi yao mengi sana wamekuwa akianzisha nyuma akifanya build up ambao ama midfielder aweze kucheza timu na aweze kuifungua safu ya timu pinzani. Kwa hiyo kwa Musa Balla Conte kama Young Africans watakuwa wamemsajili na wamempata, itakuwa ni replacement nzuri sana ya Khalid Aucho. Na kukumbusha tu, unajua kwenye vilabu vyetu viwili hivi Simba na Yanga, na Simba kwenye misimu minne ambayo waliokuwa bora, unaona walivyokuwa wanacheza wakina Luis Jose Miquissone, Lali Bwali, akina Kahata, Simba ambayo ilikuwa ya moto sana, ila Simba ilikuja ikapotea kutokana na nini? Haikufanya replacement nzuri kwa wachezaji ambao walikuwa bora kipindi hicho. Tumeona leo Simba mpaka leo bado anajitafuta. Kwa hiyo kwa Musa Balla Conte kama Young Africans anakuwa amewini, atakuwa amewini ndani na nje ya uwanja, hata na pia vile vile atakuwa amepata kitu kikubwa ambacho kitaenda kumuongezea nguvu kwenye kikosi chake kwa ujumla. Kwa hiyo kama Young Africans watakuwa wamempata Musa Balla Conte, watakuwa wamechanga karata zao nzuri nzuri sana kwa Musa Conte.
Sawa, kwenye huu usajili ambao unaofanyika kwa hivi vikosi viwili, kwa mfano kama kwa upande wa Young Africans, japokuwa bado hawajaanza kutangaza kama wameshashusha mchezaji ama la, lakini taarifa zisizo rasmi zinasema kwamba baadhi ya wachezaji tayari washawasainisha na vitu kama hivyo, bado tu kutambulishwa kwenye huu usajili ambao wanaofanya.
Yeah. Yeah.
Na unadhani kwamba tutarajie kuona wachezaji wengi wakiingia ama wachezaji wengi wakitoka ama wachezaji wachache wakiingia na wachezaji wachache kutoka?
Kwa Young Africans kwa sasa hivi nitarajie ni wachezaji wachache kuondoka, ila wanaingiza wachezaji wengi kutokana na kuimarisha kikosi chao. Maanake unakuja unaangalia kwenye dirisha dogo alimuingiza mchezaji mmoja, I think ni Kangarombo ndio aliingia kwenye dirisha dogo. Unaangalia kwenye dirisha hili kubwa Young Africans hataki kufanya lishefo kubwa sana kikosi chake, kuamini kikosi chake ni bora. Kuna baadhi ya sehemu tu inabidi aongeze nguvu. Kwa hiyo Young Africans mimi sioni kama wachezaji wengi wakitoka, ila naona wachezaji wachache wakitoka, wengine wengi wakiingia kutokana na vile Young Africans anavyotaka kuimarisha kikosi chake. Maana yake ana michuano mikubwa, ana michuano takriban minne hivi kwenye msimu ambao utaanza. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kipana na kikosi ambacho kinaweza kikapambana kwenye hali yoyote ile. Kwa hiyo Young Africans naona kuna baadhi ya wachezaji wachache atawatoa, ila ataingiza maingizo mapya mengi kutokana na vile ambavyo anataka kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ambao unaokuja.
Sawa, hapo hapo tukisalia kwa miamba hii ya soka, unadhani kwa sajili ambazo zinafanyika kuna ile kauli ambayo ama ile situation ambayo tulikuwa tunaiona misimu iliyopita, watu walikuwa wanaibiana wachezaji, kuna mchezaji aliibwa airport.
Watu wanaiba wachezaji.
Watu waliiba wachezaji mchezaji airport aliibwa.
Hii kuibwa kwa wachezaji sio kwetu tu, hata pia vile vile Ulaya pia wamekuwa wakiibwa wachezaji staili kama hiyo. Na kukumbusha tu Iwobi aishawahi kuibwa na yeye the same pia vile vile kama sisi ambao tunavyowaiba wachezaji hapa, aliibwa akaenda kutambulishwa London, Chelsea pale unaona. Kwa hiyo hata the same pia kwetu sisi hapa kuiba wachezaji ni kawaida tu kutokana na vile mtu anavyokuwa amemapproach mchezaji vizuri na amemwingia vizuri. Kwa hiyo kwa kuiba wachezaji kwa Simba na Yanga haijaanza Simba na Yanga, hata kwenye mataifa ambao waliendelea kuna wachezaji wanaibwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi kuiba wachezaji ni sehemu ya football nje ya uwanja.
Ndio. Unadhani kwamba vitu kama hivi kwenye soka letu ni moja kati ya vitu ambavyo vinanogesha pia soka, lakini pia utani wa jadi, kwa sababu tumeshuhudia kwa vilabu hivi viwili, Simba na Young Africans. Kwa kweli labda ukiangalia kwa jinsi ambavyo usajili huu unavyoenda, situation kama inaweza kutokea kweli kwa ukiangalia angalia ninavyodhani.
Pengine hii kwa sasa hivi situation kama hii, ngoja bado dirisha halijafungwa, ndio kwanza limefunguliwa almost lina siku 17. Kwa hiyo lazima scouting watakuwa na wajiridhishe na scouting yao ili ripoti iweze kufanywa kazi ya mchezaji ambao watakuwa wanamtaka asilimia kubwa. Na unajua hivi vilabu viwili kama vimekuwa huyu anaona na mwingine anaona. Kwa hiyo ma scouting au wakala anamtumia Simba na Yanga hajapishana sana, kwa sababu hawa mawakala wanawasiliana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna dili ambayo mtu atakuwa ameiona lazima atamshirikisha mwenzake na mwenzake akishirikisha kwenye uongozi. Kwa hiyo hapo ndio inatokea mtu kwenda kumuiba mchezaji kutokana na vile ambavyo scouting yao itafanya vizuri. Na msimu ambao uliotamatika ule tuliowaona baadhi ya wachezaji wakiibwa, unamwona hata Fabrice Luamba Ngoma alivyokuja hapa, aliibwa kipindi kile ambao Faini anaondoka. Unaona Simba Sport Club waliwini kwenye kumuiba Fabrice Luamba Ngoma. Unaona hata Young Africans pia akaweza kuwini deal la Pacome Zouzoua. Unaona Young Africans wakaweza kuwini deal la Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo Aziz Ki the same pia vile vile unakuja unaangalia. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kuiba wachezaji hawa timu zetu hizi zote hizi Simba na Yanga ni kutokana na scouting ambao wanaitumia asilimia kubwa, wote wanafanana sana, yani hawajatofautiana, wanashabiana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuiba wachezaji kwa kutokana na ile management ambayo itapeleka ripoti ya wachezaji, wakaangalia maslahi, wakachungulia wakiona mkono haufiki, wanabadilisha dili linaenda upande wa pili, ambao upande wa pili tunajua Young Africans kwenye kitu ambacho Young Africans unaona anawini kwenye mabato asilimia kubwa. Nimefanya utafiti wangu, Young Africans sio wanasema yani sio mvivu kwenye utoaji wa fedha Young Africans. Kwa hiyo itaweza ikajadili na mchezaji wakaenda akamfanyia scouting kidogo tu, limekujadili wakaenda moja kwa moja, tofauti na Simba Sport Club paka asaini hapa, asaini hapa, asaini hapa. Kuna wapigaji wengi sana Simba Sport Club ambao wako juu kwenye haya madiri, na waweza wakatolea labda mchezaji milioni 300 wakamshusha huyo, akamshusha milioni ngapi, akaenda kwa huyo. Kwa hiyo paka fedha inavyokuja kutoka kusainiwa, muda unakuwa umeshaenda, alafu ofa yenyewe inakuwa ofa ya kawaida. Young Africans anakuja anaweka mzigo. Kwa hiyo unakuja unaangalia Young Africans kwenye usajili kama kajipambanua hivi, hana bodi ya usajili wala nini, yani kamati ya usajili haipo wala nini, yani yeye mwenyewe Gharib GSM na rais wao Engineer Hersi ambao wametoa ripoti mchezaji huyu, engineer anaenda moja kwa moja anamaliza dili anarudi, tofauti na Simba Sport Club ambao wamekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo Young Africans unaona jinsi gani ambavyo kwenye swala la kutoa fedha na hata kwenye swala la usajili watu wanaona, wakishaona mara moja wanarudi wanamaliza dili. Hata dili ya Conte watu wengi wanazungumza kuwa kama kasaini Young Africans hii kutokana na uzembe wa Simba Sport Club. Maanake Simba ameongea naye, Conte ameongea naye mechi ya kwanza hapa, anakuja Anacheza na CX Sfaxien, Fadlu Davids anamuona kwa jicho, anasema wow, huyu atanisaidia msimu unaokuja. Wakaanza kufanya naye mazungumzo, aenda mpaka Tunis, wamefanya naye mazungumzo na mchezaji alikuwa yuko pending, anajua mimi yuko willing kuwa msimu unaokuja enda kucheza Simba Sport Club. Angalia Young Africans walivyoingilia dili, mpaka dili imekuwa ngumu, mpaka sasa hivi wenyewe wanaonekana kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simba Sport Club ni watu ambao wana watu wakati ni wengi sana, yani wale watu wakati ni wengi, fedha itoki moja kwa moja ikienda kwa mchezaji. Watu wakati ni wengi, watu wa kubageni bei ni wengi, ndio maana unaona hata wachezaji asilimia kubwa kwa sasa hivi Simba Sport Club kuchukua mchezaji ambaye ni class A inakuwa ngumu sana. Yeye atakuja kuchukua class C au wale wa mwisho kabisa C au D ndio wanakuja kuchukua dakika za jioni, unashangaa kamsajili nani, kamsajili nani. Ila kwangu mimi kwa usajili kwa sasa hivi Simba inabidi waangalie jinsi gani ambavyo wataweza kuendea wale wachezaji na hata kutimiza kiu ya wana Simba Sport Club walioko wengi.
Burudani kabisa, ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa ambazo tulikuwa nayo hapa mezani. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread. Tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.